Jahazi TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu Waislamu, leo hii tunakuleteeni mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake ndani yake katika yale makumi matatu, na tutayazungumzia katika makumi hayo. Tutalizungumzia kumi moja ambalo ni kumi ambalo hili tulilonalo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kumbuka ndugu Muislamu, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tuliyazungumza yaliyokuwa mengi katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe kuweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi hili la mwanzo tayari tumeshalianza, na hili ni kumi ambalo bora zaidi katika makumi yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyapanga. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika masiku 30 kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'idda au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu anasema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ametujalia ndani yake ni masiku machache ambayo ni masiku 30, ni siku 30 ambazo ni siku zenye kuhisabika kuanzia mwezi mosi mpaka 30, na ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tunapata makumi matatu ambayo haya wametuelezea wanazuoni kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makumi haya, kumi la kwanza ambalo tunapata ni kumi la rehma, na kumi la pili tunapata ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni tunalipata kumi la toba la kuachwa huru na moto. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tutazungumzia katika fadhila na faida ndani yake katika kumi hili ambalo tulilonalo. Nini tunachotakiwa tukifanye katika kumi hili ambalo tulilonalo mimi na wewe sasa hivi ambalo tumeipata rehema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makumi haya matatu na katika kumi hili ambalo tunalianza la mwanzo. Insha Allah, karibuni kaeni tayari. Sasa tutalianza kumi hilo kulichambua kwa kuweza kujua namna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoabudiwa, tunavyojikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini ambavyo ametueleza ndani yake katika maandalizi hayo kwa yule ambaye aliyekuwa tayari katika kujitahidi kulitekeleza kumi hili la rehma insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibuni tena ndugu Waislamu katika kipindi chetu hichi, na sasa tunaendelea katika kuzungumzia kumi lile la rehma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, kumi hili la rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ndani yake katika makumi haya, hili ni kumi ambalo Waislamu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu ndani ya kumi hili, kwa kila ambaye aliye tayari kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapata rehma ndani yake. Na vipi rehma hiyo ataipata? Ni yule ambaye kila aliye tayari Muislamu kujikurubisha katika kumwomba Mwenyezi Mungu katika unyenyekevu ndani ya kumi hili ambalo la rehma. Na nini rehma?
Kwanza tuielewe rehma. Rehma ni kitu gani? Rehma ni huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwarehemu waja wake katika kuwafanyia wepesi yale maisha yao, kuwafanyia wepesi yale ambayo matatizo makubwa yatakayokuwa yamewakuta katika mwaka uliopita na mpaka sasa hivi ambapo tunaendelea, kila mmoja na mitihani yake mbalimbali, kila mmoja na mashaka yake mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya kumi hili alilotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni rehma, na yeye Mtume ameletwa kwetu sisi kwamba ni rehma, ambapo Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukupeleka wewe Mtume Muhammadi bure bure tu isipokuwa ni rehma ya waumini. Ndani yake tunapata kumi hili la rehma, ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturehemu. Katika kuturehemu kwake ni Allah na mimi na wewe tukijikurubisha kwake katika kumi hili, kumnyenyekea Allah kwa ikhlasu binnia, na kupiga magoti, kusujudu, kuamka usiku, kumuomba Mwenyezi Mungu katika unyenyekevu wa kumnyenyekea yeye. Mwenyezi Mungu anatupa wepesi wa maisha yetu. Kama ilikuwa ni magumu, basi Mwenyezi Mungu anatuwepesisha. Nani? Wale waja wake walio karibu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema aya ya 186, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hili kumi la rehma na makumi mengine yafuatayo ndani yake yatakayokuja ndani yake yanayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa, anatuambia katika kujikurubisha kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, anasema watakapokuomba waja wangu, anamwambia Mtume, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie mimi niko karibu na nipo karibu, ninaitikia maombi kwa yule muombaji ambaye anayeniomba mimi, akakaa kwa kuacha usingizi wake, kwa kuacha pirika zake, kwa kuacha harakati zake mbalimbali, akajikurubisha hasa katika kumi hili la rehma, akaitafuta rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wapi ndugu Muislamu rehma hiyo hasa utaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale ambapo kumi hili la rehma ni kusimama usiku, tukamka usiku wa saa 8, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya usiku wa manane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka kutoka mbingu ya saba mpaka kufikia mbingu ya kwanza, na anauliza Mwenyezi Mungu, nani anataka kurehemewa katika kumi hili? Mwenyezi Mungu anashuka, tunaambiwa mpaka inamalizia Ramadhani nzima hiyo yote. Lakini kumi hili la rehema tayari Mwenyezi Mungu usiku wa manane anashuka kwa kuuliza waja wake, ni nani aliyekuwa anataka huruma zangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea rehema kwamba anatuhurumia na kutufanyia wepesi ndani yake. Nani anataka kufanyiwa wepesi katika shida zake? Nani ana haja? Sasa hapa, ndugu Muislamu, tunatakiwa katika kumi hili tuamke usiku kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie huruma zake, atupe rehema, atuhurumie maisha yetu, atupe wepesi ndani ya matatizo yanayotukuta, basi Allah atuondoshee na kutupa wepesi ndani yake, na aturehemu kwa kutuhurumia, atupe huruma kwa ajili ya kuipata pepo yake. Kwa hiyo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu ndo alisema alimwambia Mtume, waambie mimi niko karibu na namjibu katika maombi yule ambaye atakayekuwa karibu kuniomba mimi, basi namjibu maombi hayo. Faliyastajibuli, basi niitikie mimi, wanikubali mimi kwamba mimi Mola wao nitawaruzuku, nitawarehemu, nitawaondolea shida zao. Ndugu Muislamu, hasa katika kumi hili ambalo ndiyo kumi la kurehemewa. Waliyu'minu bi, Mwenyezi Mungu anasema na waniamini mimi katika maombi hayo, waniamini mimi katika marehema hizo nitakazowapa, nitakazowajalia, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani makumi haya yote alikuwa akisimama usiku na kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku katika nyumba yake, anaswali usiku na anamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuombea waliopita maswahaba katika maeneo ya Baqi. Hivi ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya katika kumi hili la rehema. Tuangalie katika je, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anatupa faida gani katika kumi hili la rehma? Ni nini faida hii tunaipata? Ndugu Muislamu, faida ya kumi hili la rehma, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonea huruma. Allah anatuonea huruma katika kumi hili. Kwa hiyo ndani ya kumi hili tunapojikurubisha tukajikurubisha Allah, faida yake tunaipata ya kwamba Mwenyezi Mungu anatujalia ndani yake. Wewe ukiangalia tu, angalia hali ya hewa ilivyo. Hali ya hewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, itizame inavyokuwa hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoibadilisha tofauti na miezi mingine. Angalia ile hali ya wanyama ndani, hali ya wanyama angalia. Je, wanyama unasikia wale wanyama kubweka bweka ovyo ovyo kama mbwa na wanyama wengine, unasikia kubweka bweka ovyo ovyo wakafanya fujo, basi wanakuwa wanatulizana kutokana na ndani yake kumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani yake tumelianza kumi la rehma, na wao wanyama wanapata rehma ndani yake. Mwenyezi Mungu anawarehemu, wanapata wanyama rehma, tunapata na sisi Waislamu sote tunafaidika na kumi hili na rehma. Kwa hiyo wanyama wanatulia, na vile vile tunapata nuru ya hewa, nuru inabadilika, na vile vile hali ya hewa inakuwa ni hali yenye kupendeza, tunapata faida hapo. Na vile vile Mwenyezi Mungu anatujalia ndani yake zinapatikana riziki, watu wanakuwa na huruma baina yao, tunapata misaada mbalimbali. Hizo zote ni rehema za Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu anaturehemu. Mwenyezi Mungu anatia huruma waja wake wengine waliokuwa katika maeneo mbalimbali ambao waliokuwa mtu alikuwa kwa pengine hana muda wa kusaidia, lakini Mwenyezi Mungu anajalia katika masiku haya anamtia huruma yule mtu, basi tunapata angalau misaada, tunafaidika. Mwenyezi Mungu anatujalia katika rehema zake, faida tunaipata sisi wenyewe, tunakuwa tunapendana na vile vile tunashirikiana katika kujaliana katika nini, misaada mbalimbali na ugonjwa kutembeleana na katika hali mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya kumi hili ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atuzidi kutupa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Muislamu, tujikurubishe kwake, yani tuswali kwa wingi, tuamke usiku na tuisome sana Qur'ani kwa wingi, ili ndani yake tunapata rehma katika masiku haya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa, tunapata rehma. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani yake Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an kwa ajili watu wapate kuongoka na wapate ubainifu katika uongofu huo, na Allah anawachambulia ili watu wapate kujua, kuweza kujua hili ni jambo la haramu na hili ni jambo la halali. Kwa hiyo haya yote Mwenyezi Mungu ametupambanulia na tuweze kuyajua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndani ya kumi hili la rehma, tuweze kuchanganua, tujue, tusijikurubishe katika mambo ambayo yaliyokuwa ya haramu, bali tuyakimbie, tuwe mbali na mambo ya haramu na tuwe karibu na mambo yaliyokuwa ya halali ambayo Mwenyezi Mungu ndo amesema, ambayo huu ndiyo amesema kwamba ndiyo katupambanulia, katuletea Qur'ani ndani yake, tuisome tuweze kujua, kuchanganua, kujua hili la halali na hili la haramu, tuweze kujua. Kwa hiyo tukiweza kujua hayo, tutakuwa ndani yake tunapata rehma ya uchamungu, tunajihifadhi nafsi zetu na mambo maovu. Tunajihifadhi ndani yake na kusema upuuzi, tunajihifadhi ndani yake na mambo mengine mbalimbali ambayo ya kusengenya sengenya na kula ovyo ovyo. Ndani yake tunapata rehma na ndani yake tunapata swiha. Kwa hiyo Mtume amesema sumu taswihu, fungeni mtapata swiha. Kwa hiyo ndani ya kumi hili la rehma Mwenyezi Mungu kwanza anatuonea huruma, ndugu Waislamu, tunapata faida ya kuonewa huruma na Allah. Kwa hiyo Allah anatuwepesishia maisha yetu, Allah anaturuzuku riziki, tunapata riziki kwa wingi. Allah anatujalia nyoyo zetu tunakuwa ni wenye kupendana kwa wingi. Allah anatujalia ndani yetu safari zetu, tukuwa tuna safari Mwenyezi Mungu anafanya ndani yake zinakuwa na wepesi. Allah anatujalia kumi hili la rehma, anatujalia ndani yake mtu alikuwa na mashaka ya majini na mashetani, mambo mengine mbalimbali, Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi na anatuondoshea, kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoendama, basi majini waliokuwa wabaya wanafungwa, wanabakia majini wema, ambao wale majini wema tunashirikiana nao katika kutekeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndio anavyotueleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowatia vifungo wale majini waliokuwa wachafu. Faida tunaipata hiyo hapo, ndugu Muislamu. Kwa hiyo ndani ya kumi hili la rehema sasa hivi wamefungwa viumbe wabaya, tunapata faida.
Watu shwari kabisa, tunapata rehema ndani yake, tunarehemeka na riziki tunapata, tunaneemeka ndani yake. Kwa hiyo tujiandaeni ndugu Waislamu katika rehema, kumi hili la rehema tulifanyieni kazi kabla halijapita. Likikupita kumi hili ndugu Muislamu, hulipati hili, huwezi kujijua mwakani utafika kulipata kumi hili la rehema, kwa sababu kumi litakalokuja hapo litakuwa ni kumi la maghfira. Kwa hiyo jitahidi kwanza upate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kupata rehema ya Allah, huruma ya Allah, ni rahisi mtu huyo kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu rehema ni huruma, na huruma na ni neema ndani yake ni zile ambazo alizopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema hizo ambazo hizi tunazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo wenzetu katika makarne yaliyopita, wenzetu waliopita katika nyumati zilizopita walizifanyia mchezo wakazizembea. Sisi, mimi na wewe, ummati Muhammad, tumepata nini? Tumepata chance, tumepata nafasi iliyo bora ya kurehemewa na Mwenyezi Mungu, na tukifanya jema moja tu basi thawabu zake tunalipwa zaidi ya tunaambiwa kuliko tunaambiwa mema 10, basi yanazidi zaidi. Tunaambiwa maulama wanasema tunapata 70, tunapata mema, Mungu anatuzidishia 70. Jema moja tunapata 70. Kwa hiyo sio tunapata 10, tunapata 70 zaidi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kwa hukumu hili la rehma ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturehemu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidini, hili kumi ndani yake tunapata faida nyingi tu ambazo zipo, mimi nimezitaja hizo chache, lakini zipo nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia wepesi ndani yake na tunaendelea nalo kumi hili. Tuamkeni usiku tuombe Mwenyezi Mungu atujalie rehma. Omba Mwenyezi Mungu akujalie kizazi chako, ajalie familia yako ndani yake, ajalie maisha yako, kazi zako, akujalie upate rehma. Na vile vile ukiomba hivyo usiache kuombea wazazi wako wawili waliotangulia mbele ya haki, ambao washatangulia mbele ya haki, au na wale waliokuwa ambao wa hai. Mwenyezi Mungu ndo anatuambia tujitahidi zaidi kuombea, anatuambia tuwaombee wazazi wetu, tuwaombee wazazi wetu dua, tuwa karibu na wazazi wetu, kwa sababu hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipitisha katika hukumu zake. Nao tusiwaache wazazi wawili katika kumi hili la rehma. Kwa hiyo ndugu Waislamu, insha Allah, hayo ndiyo hivi katika maelezo hayo ambayo niliyoeleza ndugu Waislamu. Kwa hiyo tujitahidini, na hizo ndiyo faida za kumi hili la rehma. Tujitahidini, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe karibu katika kuipata rehema hiyo, na tukimaliza hii tuwe karibu zaidi kujikurubisha katika kumi la maghfira insha Allahu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.